Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mbona inaelezwa tayari kijani na njano msimu ujao Kisugu?
Nenda kaulize, yuko mchezaji Yanga mpaka ile hela yake hajalipwa, watu wamembabaisha, wamemfungulia duka.
Kuna mchezaji
Kutianga tianga mpongo tewe kuibalange mikongo we kuibalange mikongo. Nani kakuleta huku leo? Umeamua mwenyewe? Yavumilia hayo.
unasema Moussa Balla Conte tayari kijani na njano msimu ujao. Injinia akashafanya yake mpaka ITC imetumwa Kisugu. Simba mmeliwa pigwa za uso mapema tu.
Simba itabaki kuwa Simba. Simba tuna mipango yetu. Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba alitoka hewani. Lakini kabla mwenyekiti wa klabu ya Simba kutoka hewani, alianza rais wa Yanga Engineer Hersi. Swaiba wangu mimi mheshimiwa anaitwa sasa hivi.
Kugombea ubunge.
Alisema target ya Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa ni nini?
Fika tu makundi.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba alipotoka hewani amesema target ya Simba ni nini?
Kuchukua kikombe.
Hawa ni watu wawili tofauti kwenye usajili. Yawezekana wao focus yao ni kusajili wachezaji ambao watakaowapeleka robo, sisi focus yetu wachezaji ambao watatupeleka finali, na inshallah Mungu ukimpendeza ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Lakini mlikuwa mnamtaka Conte.
Umenielewa nilichokujibu?
Nimekuelewa.
Simba, taarifa kamili za Simba zinatoka wapi?
Kwenye peji yao.
Washasema hilo unaosema wewe?
Zipo za ndani hizo.
Washasema hayo unaosema wewe?
Hawajasema lakini zipo za ndani.
Kama za ndani hizo zipo, kwani wewe hujui kwamba Dube anadai? Hizo za ndani za nje? Usitafune mic, sio biskuti hizo. Umezileta mimi tuongee. Usigande kama umesimama vile unasubiria daladala kutoka Mbagala.
Zipo
Swali mimi nakuuliza. Umesema za Simba za ndani tunakubaliana na wewe. Za Dube hizo za ndani za nje.
za ndani hizo.
Mbona hujazitoa?
Mimi sijui Kisugu.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Kiukweli mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Lakini chukua nafasi hii niwaombe sana wana Simba. Tunapokwenda kuzungumza hivi, tujaribu kuzungumza, lakini mwisho wa siku lazima tukae pamoja tuzungumze katika lugha moja kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kupata mafanikio. Kelele zimekuwa nyingi, minong'ono yamekuwa mengi, lakini mwisho wa siku dhamira na nia ya Simba kuona namna ambavyo inakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, Hans Rafael Mwambeki amesikika hii leo akisema kama Moussa Balla Conte atocheza Young Africans msimu ujao achapo viboko vitano.
Sio adhabu hiyo, mwambieni ukamwambia aweke adhabu, aweke adhabu. Hiyo sio adhabu. Na ndio maana kwa nini ameweka kitu kidogo, anajua kinachoendelea. Leo system za usajili na dunia namna ilivyobadilika kwenye usajili, mnajikusanya mjomba, shangazi, mama mkwe, mnapanda ndege kwenda kumshawishi mchezaji, si ndio? Ndio usajili unavyofanywa hivi. Wapo wamesafiri, na inawezekana katika siku tatu siku nne ukaziona picha za magumashi zinatoka, lakini muda utaongea. Hivi leo mtu anakwambia adhabu ni chape bakola tano, bakola tano adhabu, aseme
Kwa yeye anaona adhabu Hans.
wewe
Wewe unaona nini Kisugu?
unaonaje? Kwanza ni ngumu sana kumzungumzia Kibaraka,
Ni ngumu.
sana kumzungumzia Kibaraka. Tuzungumze mambo yenye msingi, yenye maana.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala amefuta utambulisho wake ndani ya Simba Sports Club katika Instagram yake. Watu wengi wakuwa na doubt, wanasema wana Young Africans, mashabiki wenyewe wanasema kijani na njano msimu ujao.
Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji mzuri ambaye binafsi lazima nikiri mbele ya maiki, naamini kwamba ni mchezaji mzuri na ameitumikia Simba muda mrefu. Lakini kwenda kufuta utambulisho wake kwangu mimi sio issue. Kwa mujibu wa wakala wake Bwana Carlos, mmoja wa wakala bora hivi sasa katika bara letu la Afrika. Anafanya kazi nzuri na anajua namna ambavyo kusimama kwenye biashara kutetea wateja wake. Aliwahi kuzungumza nanyi waandishi wa habari, akasema ni kweli Mohamed Hussein hana Tshabalala, hana mkataba na timu yoyote. Kwa maana yake mchezaji unapokosa kuwa na timu ukauweka utambulisho, unakwenda kuzuia hiyo biashara kwa mtu mwingine ambaye anahitaji hiyo biashara. Kwa hiyo kwangu sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida, lakini pia nawapongeza management ya Mohamed Hussein kwa namna ambavyo wanavyofuata utaratibu wa mchezaji wao na kumsimamia.
Kijani na njano.
Kwa maelezo yake yako mazungumzo yalikuwa yanazungumzwa. Binafsi niseme nitafurahi nitakapomsikia Mohamed Hussein anaendelea kubaki kwenye Simba. Lakini pia nitamtakia njema mema kama watashindwa kukubaliana kati ya Simba na Mohamed huko anakokwenda, kumtakia heri na fanaka endako kwenda changamoto mpya za maisha.
Ni sahihi kuna Young Africans?
Mchezaji ana maamuzi yake. Mpira ni kazi. Yeye anakwenda kwenye maslahi. Kama ameona kuna maslahi anamlazimisha akae. Mchezaji sio mshabiki. Mchezaji ni mfanyakazi kwenye timu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye ana maamuzi. Aidha aende wapi au aende wapi. Sehemu ambapo nimeona kwenye maslahi atakapokwenda, mimi nitamtakia heri na fanaka. Mimi naamini kwamba Mohamed ametufanyia kila kitu ambacho Simba kinastahili kutufanyia.
Kwa hiyo anastahili kuondoka.
Brother, kuondoka kwa mchezaji kwenye timu ni maamuzi yake. Mpira ni business.
Sio pengo.
Afrika na watu wangapi?
Wamepita wengi, lakini Tshabalala ni mmoja wapo.
Sawa. Kabla ya Tshabalala Simba namba 3 unamjua alikuwa anacheza nani? Wewe unamjua?
Issa Rashid Baba Ubaya.
Kabla Baba Ubaya
na basi watu wamepita.
Sema Amiri Maftah.
Amiri Maftah.
Amiri Maftah sema JJ Juma Jabu. Juma Jabu sema Kureshi Ufunguo. Kwa hiyo kila mmoja akiutoka mlango unakuwa wazi, mwingine anafanyaje? Anaingia.
Wana Yanga wanafurahi sasa hivi.
Wacha wafurahi. Wacha wafurahi.
Wanasema
Hansi kasemaje kwani? Hansi kasemaje kuhusu Shaba?
Hajasema
Mwambie aseme niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Asante sana, niwashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.